Good morning, good afternoon, good evening. So guys, a lot of people wame come out na kutry kutueleza vile wanataka kuwa president come 2027. We know tuko na failed government already in the hands of Ruto and economy imekuwa bad. So come 2027 tunataka mtu mwenye atakam na solutions za kuhelp wa Kenya at large. But tumeona kina Maraga, tumeona kina Fred Matiangi, tumeona kina Rigathi, Kalonzo, all of them wanajipiga kifua, they want to be presidents of Kenya. They want to be the next presidents of Kenya come 2027. But nani ndio the perfect person? We have also seen Salasya, Peter Salasya, the MP of Mumias, pia ako kwa race come 2027 and already ashaanza kucampaign. But who is the right person? And we have seen Matiangi akijaribu kwa net worth yake. Yetu msi hataki kureveal net worth yake, anasema na watu specific wanaweza muuliza net worth yake ndiye awambie, but not the general public. So hii inafanya tu doubt huyu msee pia, cause kama hatujui net worth yako, how comes unataka kuvie for president? Cause unaweza ingia huko usanye do za Wakenya, yet utuambie net worth yako ilikuwa do fulani before, then after umeingia kwa kiti ikapanda ikakuwa somewhere. Kama nikuwa na mali, msee ako na mali, so ni nini ana target kwa government? Kitu ana target tu ni akuwe na power. Na yes, in Kenya ukiwa na power unaweza fanya anything, unaweza grab shamba za watu, unaweza mistreat watu, unaweza like fanya anything. And again aliulizwa about vifo zenye zilifanyika akiwa kwa government. You remember that time akiwork as minister. So mambo mob iliendelea, vifo za River Yala, kumbuka zilifanyika akiwa kwa government, yet anaulizwa anaruka, anasema ye akuwa among the people wenye walikuwa assigned kudeal na hiyo kesi, yet alikuwa kwa government. So ni kumaanisha tu msee hayuko responsible na vitu zina happen, so we can trust huyu msee akuwe the next president of Kenya. Someone like Maraga, the former Chief Justice, huyu msee ni msee anaweza kaa chini reason na Wakenya na come up na solutions zenye zinaweza help Kenya kusonga mbele, cause hata the way anatalk ni msee humble, ni msee wanga ana stand kwa kitu anajua ni kitu anaongea ukweli. Remember the election ya yenye ilikanseliwa, presidential election, watu wakarudia. Huyu ni msee anaweza help Kenya, Kenyans wakimtrust come 2027. Or I don't know wewe ni nani una plan kuchagua come 2027.